Ndugu mpenzi mtazamaji wa ATLAS Media TV, kwenye mic unazoea na kuwa na mimi La Blonde Divine Mariana, na upande wa kamera niko naye mnyamwezi wangu Akanako Mweze. Sasa basi, tunazoea kukuletea vipindi vyetu mbalimbali kutoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni ya Kivu, kwenye mji wetu wa Uvira. Leo tuko tofauti kidogo. Unajua nini? Acha kitu kimoja mtazamaji ambao unatufuata sasa hivi. Timu nzima ya ATLAS Media TV ipo kwenye kata la Kiliba Ondesi. Nadhani kuna baadhi ya video ulizoshuhudia kwenye mitandao, kuna baadhi ya picha ulizoshuhudia kwenye mitandao kufatana na janga la mafuriko ambalo linakumba mji wetu wa Uvira. Sasa basi, leo hii niliamua mimi kama mimi na timu yangu nije nikusogezee mafuriko ambayo yalikumba ndugu zetu wa kata la Kiliba Ondesi. Hapa nilipo ni Kiliba Ondesi na ndo sehemu ambapo watu walikumbwa na mafuriko na mpaka sasa hivi mafuriko bado yanazidi. Nadhani unazidi kushuhudia baadhi ya nyumba ambazo zimebomoka, baadhi ya sehemu ambapo mpaka sasa hivi hali sio sawa, maji mpaka sasa hivi yanazidi kuongezeka na hayajapungua. Sasa basi, katika hali ya kuniona unazidi kwenda na tembea tembea, ni katika hali ya kutaka kwenda kunatafuta wale watu ambao walikumbwa na mafuriko walikwenda wapi. Ndiyo, licha kwamba nyumba zilibomoka, maji bado yapo, sehemu nyingi nyingi zimeharibika, lakini wakaaji sasa, baadhi ya wale watu ambao walikumbwa na ile janga la mafuriko, watu ambao walibomokewa na manyumba, watu ambao walikumbwa na haya matatizo wako wapi? Kumbe timu nzima ya ATLAS Media TV iliamua kwenda kuwaona hao watu na kukusogezea wewe mtazamaji wetu hali halisi ya Kiliba Ondesi. Kwa hiyo mengi na zaidi utayapata kupitia video hii. Karibu tena. Mtazamaji wa ATLAS Media TV, nilikwambia niko kwenye kata la Kiliba Ondesi na hali ndio hii kama jinsi unavyoishuhudia. Nikwambie tu kitu kimoja, ndugu zetu wa Kiliba Ondesi wako kwenye hali tete sana. Ni hali ambayo haijaridhisha kwa sababu licha kwamba utawaona wanatembea, wanaamka, wanapita huku na kule, lakini ifikapo usiku ni mtihani kwa sababu maana hata sehemu ya kulala inashindikana. Hapa kama jinsi unavyojiona, unaweza kujiuliza hapa ni nini? Hapa ni mtoni. Yaani ni kabisa, maana hapa unaweza kuja kuosha vyombo ukaoga na ukafua, lakini hii ni aveni. Hii ni aveni ambayo ilikuwa hamna dalili yote ya maji na maji haijawahi kupita hapa, lakini kupitia mafuriko ambayo yalipitikana siku hizi mbili tatu imesababishia aveni hii inakuwa ni sawa vile mtoni, mpaka kiasi kwamba hata watu wanaanza kuoshea magari. Hichi ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Endelea kufuatilia video hii mtazamaji wa ATLAS Media TV ili tukusogezee mengi kupitia siku ya leo kwenye sekta la Kiliba Ondesi. Mtazamaji, nadhani umeshuhudia msafara jinsi ulivyo. Yaani ni katika hali ya kuzunguka zunguka Kiliba Ondesi ili kuangalia jinsi ndugu zetu walikumbwa na matatizo. Ninaye mama na gisi huo unauona, tutapata kujua hapa ilikuwaje, walikuwa wanaishi watu wa aina gani na mpaka sasa hivi watu wako wapi. Habari yako kwanza mama?
Mzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kubonage Kinga. Ngubonage Kinga.
Asante sana. Hebu tuambie kwanza, hapa ni nyumbani kwako unaishi au unapanga?
Kwangu.
Ni kwako, na kama jinsi naona ni ulikuwa unaishi na wapangaji hapa.
Ndi.
Hebu unaweza ukatupatia story fupi ya hali halisi jinsi mafuriko yalianza mpaka jinsi maji yaliingia mpaka jinsi watu waliamua kutoka, kwa kifupi yani.
Shi tulikuwa tunalala juzi, tukakaa kusikia tu watu wako nalalamika mai inakuya masaa 7 ya usiku.
Saa 7 ya usiku. Baada
Iliingia siku 3 ikatoka juzi tena ikarudia ile ile masaa 7.
ya kusikia watu wakuwa wanalalamika maji yanakuja, ndio watu wote wakaamka.
Ilalamika, kila mtu akalamuka mai ilishaalamu wake na mlupango, na ndio kisi watu walianza kuhama. Wamama bako masomo, wengine walisambarana hivyo.
Sawa sawa. Ni picha ushike pika. Sasa na kama jinsi unavyoona mamangu, ngoja kwanza utuambie hivi sasa hali halisi hapa. Unakuwa na siku ngapi toka haya maafa yalitokea? Ni siku ngapi?
Siku 4.
Siku 4. Na kwa hiyo siku 4 wapangaji wako wote na familia yote iliamua kuhama.
Ndio
Na walienda sehemu gani?
balisambarana tu, wamwa wako ku masomo.
Wewe kama wewe ndio uliamua kubaki hapa au ulikuja kufanya tu ukarabati?
Hakuna gisi ya kufaa juu ya vile vitu vyangu.
Oh.
Nilalaga pale natiaga nani.
Na tangu haya matatizo yajitokeze, hakuna msaada, mtu wowote alishajitokeza na msaada kama vile shirika au mkuu wa serikali? Hakuna mtu yoyote?
Kuna.
Hakuna mtu yoyote basi alishawahi kuja kuwapa hata matumaini ya kusema mlikumbwa na matatizo lakini basi tumeshakuja kuwatembelea, labda hata kuwapa pole? Hakuna.
Hakuna.
Wewe kama wewe una ujumbe gani ambao unawapatia watazamaji ambao wako nje ya nchi, ambao wako ndani ya nchi na wakuu viongozi wako kwenye serikali na mashirika mbalimbali ambao wanakufuata kupitia ATLAS Media TV? Ujumbe gani unawapatia kupitia hii hali ambayo iko kwenye hii parcel yako?
Ndapatia wenye sioni.
Kuna watu saizi wanakuona, ndio maana unaona mbele yako kuna kamera pale, kuna watu wanakufuata. Viongozi ambao wako serikalini sasa hivi wanakufuata. Wewe unaweza ukajua wakuone, lakini wao wanakuona. Na chenye utakachokiongea sasa hivi hapa najua kitawafikia, licha kwamba wao hautajua kama kimewafikia, lakini kitawafikia na kupitia kile chombo kiko pale mbele yako, unaweza ukaona watu wakaja kukuona na wakakufariji, kama jinsi ulisema haujawahi kuona shirika yoyote, haujawahi kuona kiongozi yoyote. Ndio maana unatakiwa ujumbe na kuwaambia hali ambayo tunaishi iko hivi na hivi na hivi na hivi, tunahitaji hiki na hiki na hiki. Wewe kama mama,
Msaada ni kutusaidia kwa hii maji.
wafanye aje? Kitu gani unaona kama vile kifanyike?
Kama ni kutuchimbia.
Sasa wewe kama wewe unaona hii hali ikiendelea, mfano bana mvua ndo mvua zinazidi kuongezeka. Unaona hapo watu watanusurika kweli au una matumaini watu wanaweza karudi kesho au kesho yake?
Wala kurudia juu ziko zinaanguka zinaendelea, si unaona siku zinaanguka.
Ndio. Nyumba zinazidi kuanguka, zinazidi kubomoka na zinaendelea. Na wewe kama wewe najua kwamba hizi nyumba ndo zilikuwa tegemezi yako, si ndio? Wale wapangaji wakulipe ndo upate na wewe hela ya kuemea. Sasa ni kama vile mtaji umeharibika. Wewe kama wewe una nini cha kutuambia? Una nini cha kuambia watu? Mtaji wako ulishaenda na maji ambao ulikuwa ni hizi nyumba zako, wapangaji walikuwa wanaishi, wanakupa hela mwisho wa mwezi ndo unapata na wewe cha kufanya. Una nini cha kusema kupitia hii hali sasa ambayo imekukuta sasa hivi? Ni kama vile umechukua mtaji wako umeenda na maji. Nini unacho cha kusema wewe kama mama kupitia machungu ambayo uko nayo?
Msaada ni mapenzi yao sasa.
Wanani?
Mwenye kunisaidia.
Unajua wakina mama wanakuaga na ile kauli wanasemaga mama ndo mtetezi mkuu. Na mama anaweza kusema mimi nina matatizo nyumbani, nina mboga lakini sina unga, ningiomba basi mwenye kuna msaada. Unaona unatetea katika hali kama hiyo. Ndio maana tunakwambia hivi, wewe hii ni upango wako. Ulikuwa unaishi na wapangaji, walikuwa wanakupa kile kidogo mwisho wa mwezi. Sasa hivi wote wameenda na nyumba zinazidi kubomoka. Ndani ya nafsi yako kuna nini? Unajisikia aje wewe?
Sina uwezo ya kusema juu msaidizi hawamwambiage kitu cha kumupa.
Mtazamaji wa ATLAS Media TV, nadhani mama kwa kifupi umemuelewa. Ni kusema kwamba pamoja na hali ambayo umemkuta kwenye huyu upango wake, kwenye huyu ua wake, anajikuta kwamba hana cha kuongea, na ndio maana kwa kifupi anasema tu kwamba wakusaidia mtu hangojagi kumwambia nini atasaidia. Mazingira tu yenyewe unaweza ukashuhudia na ukasema huyu upango, hii familia ama huyu mama tunaweza tukamsaidia kitu fulani. Kweli hali ya Kiliba Ondesi sio nzuri, ni kama jinsi unazidi kwenda unaona mapicha picha na video mbalimbali ambazo tunazidi kukusogezea kwenye video hii. Endelea kuwa nasi ili tukuletee hali halisi na kamili. Tutazidi kuwasaka watu mbalimbali ambao walikuwa wanaishi sehemu kwenye majumba yao ili tupate kujua mazingira yao yako vipi, kama gisi tulimkuta mama huyu. Ni watangazaji, na kama gisi unaona kamera, kwanza tunakupatia pole na tunawapatia wakaji wote wa Kiliba Ondesi pole, maana hii hali haijaridhisha.
Sawa sawa.
Lakini kama jinsi naona umri wako ni baba wa makamo tena mzee wa busara, unaweza ukatuambia tangu haya maji yalijitokeza na tangu mafuriko haya yalijitokeza, ninyi wakaaji wa Kiliba Ondesi mko kwenye mazingira gani kuanzia siku ile mpaka leo?
Leo kuna wamoya be walipata manyumba na wengine biko fasi ya yenye ONG ilitengeneza, fasi ya kuwa nafanyizia mchele, kwa na uishia mchele ngambo za huku kwetu njo
Kuna fasi yoni je ilitengenezaga fasi ya kuwa anatengenezea mchele. Sasa watu walienda kule.
biko pale na hivi tutaenda tutawaona.
Ah, sawa sawa baba. Unasema kwamba watu walienda sehemu mbalimbali, walihama.
Alihama lakini habana makao
Na wewe ni mmoja wao kati ya wale watu ambao walibomokewa na manyumba.
Na mimi nikuwamo juma hii kuwamo ingiwa kama ya kubomoka yabomokewa, lakini nyumba na mimi iko muhewa na mai nitaenda kuonesha mai naye naizunguruka.
Pole sana baba. Sasa unaona gisi serikali yetu ilivyo toka mlivyokumbwa na haya mafuriko, kuna video mbalimbali zilitrendi kwenye mitandao, lakini je, mlishapata hata kiongozi mmoja wa kuja kuwafariji basi hata kuwapa pole?
Inaizunguruka mwisho tu itabomoka. Hakuna hata mmoja mama.
Wewe unasemaje sasa kupitia hii hali? Tuko na viongozi ambao tuliwachagua, tuko na rais ambaye anatuona, tuko na mashirika mbalimbali, maONG, maasere, macroix rouge, manini, lakini hatujaona hata mmoja.
Bo.
Wewe kama mzee wa busara, una nini cha kuongea?
Mie naweza ongea tu. Kwa gisi mwe mnatufikia kwa kutuangalia, mwe ndio mnaweza waza benye na sisi tunaweza kupata basi.
Unajua kuna kuwaga kile
Benye wanaweza kusaidia. Benye wanaweza kusaidia.
unajua mzee wangu panakuwa wanasemaga hivi, mwenye kichwa chake ndio anasemaga mninyole hivi, unaelewa? Lakini wewe kama mzee wetu na tena unajua mazingira yenye yako watu wanaishi sasa hivi, ukitizama tu unaweza kusema mwenye hii nyumba anahitaji sima, anahitaji majiwe, anahitaji kuna wengine unasema huyu anahitaji kwanza hema. Wewe kama wewe kwa kifupi, unaona kama vile watu wa Kiliba Ondesi wasaidiwe nini kwa hizi siku chache ambazo wanaishi kwenye shida?
Kwa hii siku sacha wanapata kutupatia vile benye tutaenda kujenga hako, tunasaidia sawa mahema sawa vile nasema bo kwa kuchunga siku kama mtakuya kutusaidia na before saa mashini itufungie.
Kweli kweli.
Benye tunakazia tu kwanza ni mashini
Na ni mto gani ulisababisha haya matatizo?
Kiliba
Kiliba. Yaani ilitoka kule sehemu yake ikapenya.
ili ikapenya
Na hivi vitu vilianza saa ngapi?
hivi na saa 10 ya usiku.
Saa 10 ya usiku. Watu walikuwa bado wanalalalala vile.
Balikuwa wanashalala. Batu balitulamusha, bengine balitulamusha lamusha kwa kukuya kwa kusema kulalamika. Hata mtoto yangu ndio alilalamika juma hii iko kukichwa yake, ndio akasema seme baba mnataka kufa na mai. Ndio tukalamkalamuka na sisi tukalamusha wengine, basi vitu vya vile na tukabakia nje.
Lakini hakuna mtu yote mwenye alipoteza maisha.
Hakuna hakuna.
Hakuna vitu vyenye mlipoteza.
Mungu alitusaidia kabisa.
Hivi baba, kwa gisi kufuatana na ustaarabu wako gisi naona tunaweza tukaambatana ukatupeleka sehemu ambapo wale watu wanaishi, wale watu wenye ulisema wanaishi sehemu kwenye kama wanatengenezaga mchele, sijui kama wanasaga mchele, tunaweza tukaambatana ili utuoneshe wale watu wanaishi wapi?
Banaishi hapa hapa tu mwa hii eneo hii yenye mafuniko ifanya banaishi humu humu mote penye mmenesha pita.
Yaani tukipita pita hivi tutawaona hivi.
Tutaenda na sie wote tutaenda kubangalia.
Sawa, tuambatane basi babangu. Mtazamaji wa ATLAS Media TV, hapa nipo Kiliba Ondesi kama hivi tunashuhudia. Nimebahatika kukumbana na baba mzee wa busara na amesema kuwa tutaambatana naye, yeye ndio atatuonesha sasa mahali ambapo wahanga wa mafuriko haya walipata sehemu ya kuhifadhiwa. Kwa hiyo ambatana na sisi ATLAS Media TV, timu nzima ya ATLAS Media TV, ili kushuhudia na tupate kuwaona wahanga wa mafuriko, baadhi ya wahanga wa mafuriko ambao walipewa hifadhi, tupate kupiga nao stori mbili tatu na tujue hali yao kwa leo iko vipi. Habari yako tena baba?
Salama kidogo.
Na kwa mara nyingine acha tuwape pole. Labda kwa majina utujitambulishe, unaitwa nani, watu wakufahamu.
Kwa majina naitwa Jean Pierre,
Ni Jean Pierre, wewe ni mkaaji wa hapa na hapa ndio nyumbani?
niko mkaaji wa hapa na hapa ndio nyumbani.
Okay. Sisi ni watangazaji kutoka ATLAS Media TV. Tunaishi mjini Uvira, lakini kupitia matatizo ambayo tulisikia ndugu zetu wamewakumba, tuliamua tuje. Huenda wanaweza wakapata nafasi ya kutoa malalamiko yao yakafika huko mbele kwa ngazi za juu na wakajua jinsi gani wanaweza kuja kuwasaidia au wakaaji wa Kiliba Ondesi wakapata msaada. Sasa pamoja na hayo yote, kupitia wewe labda tujue haya matatizo yalijitokeza lini?
Hii matatizo sio mara ya kwanza inajitokeza,
Ndio.
yaani kila periode ya wakati wa mvua sharti matatizo jitokeze, na sio ya kwanza malalamiko yanakwenda kulingana na hii matatizo ya mafuriko ya mtoni Kiliba.
Ndio.
Mara kwa mara inapofika mwezi wa nne huwa matatizo yanajitokeza kama na haya, lakini kwa hii kipindi inajitokeza sana, inazidisha sana sababu mdongele ilikuwa inajitokeza limoja mara pili kwa mwaka, lakini hivi kwa juma iko nafululiza
Inazidisha yani. Yaani kila juma sasa inakuwa inakuja.
kila donc mujuma deux fois trois fois deux fois trois fois mujuma, donc par semaine kuna kuya deux fois, inatakia trois fois, mnalala, inafika ma 2 heures du matin inakuja, inafika ma 3 heures du matin inakuja, muda mwingine mchana tu inakuja ya vile.
Na ninyi kama wakaaji wa Kiliba Ondesi, baada ya kuona hiyo hali inazidisha sasa, yani hali inazidi kuwa tete, mmechukua maamuzi gani?
Hakuna maamuzi yenye tunayo, sababu kazi yenyewe inahitajika ni kazi ngumu yenyewe population yo peke haiwezi kujitoa ndani.
Ndio. Population haiwezi weza, lakini mnaweza mkasema twende basi sehemu fulani tukatoe malalamiko yetu. Hamjawahi kupata idea, mawazo ya kusema tunaweza kwenda kuona mkuu fulani, kiongozi fulani, tukampatia malalamiko yetu, ayatendee kazi asiyatendee kazi, lakini kwanza mlijikusanya ninyi wakaaji wa Kiliba Ondesi na kwenda kuyafikisha hayo malalamiko. Hamjawahi kufanya hicho kitu?
Bo, nafikiri kama matatizo kama na hiyo nilisema kama sio ya kwanza matatizo yanajitokeza, na wakati ilikuwa inajitokeza malalamiko ilikuwa inafika. Wakati ya mbele pakakuja député umoja, député umoja Mutula
Mtula Lungwe Dialo.
Mutula Lungwa mule mwaka akaleta carburant akaanza kucurer hii mtoni. Bon, japokuwa ile inajitokeza tena na tangu inajitokeza hapa, bachefs locaux biko wanajua habari na wanaona na wanapita wanaona na wanajua kwenye ajali kabisa inajitokeza, banajua très bien,
Na wanaona chanzo cha matatizo wanajua, lakini kutafuta suluhisho sasa ndo shida sasa.
banajua hakuna suluhisho, Ndio tatizo.
Wakuu viongozi wa hapa hapa mtaani kwenu wanajua tatizo ni nini, Lakini wanashindwa kutafuta suluhisho.
Wanajua.
Wewe unaweza ukaona tatizo ni nini, ni ubovu wao, wanashindwa kufikisha malalamiko sehemu husika, au wanapuuzia au nini, au wanaweza kuwa wanapataga misaada tu hawataki kuwagawia watu. Kwa mtazamo wako mfano.
Kwa mtazamo wangu, sikusema kama wanapata misaada, sikusema kama ni ubovu, mais peut-être saa zimoja tangu waliona malalamiko balishafikisha kwa wakuu mais abaya barépondre sasa moja, inaweza kuwa hivyo.
Unaona hivi tuko katika hali ya kusema kwamba tutaelekea kwenye uchaguzi, na baadhi ya wabunge watarajiwa, wabunge ambao wako kwenye uongozi wako katika hali ya kufanya zile kampeni za chini chini licha ya kwamba hawajaruhusiwa. Mfano mko kwenye hali kama hii, hamjaona mbunge yoyote anajitokeza, hamjaona mtu yoyote anajitokeza. Unajua msaada ni chochote. Mtu anaweza kapana hata hema, wanasema hivi basi hatuna uwezo wa kujenga jumba kubwa, lakini tunakupatia kwanza hema moja mbili ujihifadhi kidogo, ni msaada huyo, si ndio? Sasa hamjaona mtu yoyote ambaye anajitokeza. Mfano ndo anakuja mtu anakuja kuambia mimi mnichague ni hiki na hiki. Ninyi wakaaji wa Kiliba Ondesi, kufatana na hali ambayo mnaishi sasa hivi, hamjapata msaada, hamjapata mtu yoyote wa kuja kuwafariji, mnaweza mkampokea kwa design gani?
Wabunge tangu hii tatizo inaanza, kumefika nani La Fantaisie.
Okay.
La Fantaisie amefika hapa karibuni tu. Siku tukio ilikuja, maji ilikuja usiku, asubuhi akafika.
Sawa sawa.
Akakuja boko ilipita watu kwenda wanaandika andika wanaandika andika, akaleta sehemu ya mabashi akapatia watu fulani walikuwa tayari. Akaleta pia nafikiri ni maharagwe, hivyo maharagwe ni kilo moja moja hivyo anapatia watu. Nafikiria na chumvi alipatia watu. Sasa saa yenyewe walipita bikwenda wanaandika, manyumba ilikuwa haianguka sana paske maji ilikuja na bakaanza kuandika.
Okay.
Na nyuma yabo sasa njo manyumba ikaanza kuanguka. Ndio unakuta hata pale mwele angari mko watu wanaishi pale. Lakini à part La Fantaisie hatuyaona mwingine anajitokeza si nilete hata bash nipatie muhanga, hakuna.
Hakuna mwingine ambaye Na wewe kama wewe ni ujumbe gani ambao unaweza ukatumia kwa wakuu viongozi ambao wanakufuata sasa hivi? Licha ya kwamba La Fantaisie alishafika, lakini wakuu viongozi wako wengi na wana uwezo wa kujikusanya wakasaidia hichi kijiji cha Kiliba ya Ondesi, si ndio? Wewe kama wewe sasa, kwa ujumla wakuu viongozi wote ambao unawafahamu, wa maire de la ville, wa député, banani ujumbe gani ambao unao kuwatumia?
Ujumbe ambao naweza kuwatumia ni kusema kama waangalie mateso ambao watu wa Ondesi wanaishi ndani, sababu nyumba zinakwenda na mashamba nayo inaenda.
Ndio.
Na wanaishi mu problème yenye hawana tumaini. Hivi watu hawalali tena, wanakuwa na shinda hivyo hivyo. Pengine tukilala maji tena itakuwa. Na ukifika kila hivi utakuta vitu vinafungwa funga kila fasi. Kumbe wakuu viongozi wangeangalia na kuwa na moyo wa huruma, Kwa sababu ya hii population ya hapa kwetu Kiliba, hapa Ondesi. Puisque sucrerie iko nafanya maji kikuye ikivuka kule, anakamata mashini anachimba ngambo yake, anajiprotéger.
Nile kujiprotéger maji inakuja kusumbua watu huku.
Anajiprotéger, anafungula, anacurrer ile canal, yeye anajiprotéger huku, mais population inaendelea kusouffrir kule.
No problem.
Alors kumbe wakuwa viongozi wangekuwa kama na moyo wa huruma, bangali kama hii population ina souffrir sana mwaka baada ya mwaka, hii matatizo iko. Oro tatizo ni moja tu, ni kucurer ile mto.
Ule msaada ambao La Fantaisie alileta hema, alileta maharage, chumvi, sijui na vingine. Wewe kwa mtazamo wako unaona kama ule msaada ndo msaada tosha ambao unaweza kusaidia wahanga wa mafuriko wa Kiliba Ondesi?
Bo, ni msaada selon yeye aliona kama umetolewa ni msaada, ni kitu che mtu akukuwa nacho nampatia bashi anafurahi kwa ule wakati mimi mpaka pale angaliko nje.
Kwa sababu umetolewa ni msaada ndio, lakini wewe kwa upande wako, kwa mtazamo wako.
Mpaka pale ulimpatia bashi me iko nje. Na muda mwingine hakuna tafuta tatie ile bashi.
Sasa
Na kukuwa na bashi, kazi kubwa yenyewe kwa hapa ni kazi moja ya kucurer ile mto.
ule mtoni kule.
Ndio kazi moja tuko nayo hapa. Kama bale ba député be banatazamia babachagule, banaweza kuwa na moyo. Hakuna kitu kingine, o maragi, o mahema, ni kucurer mtoni. Ndio kazi moja tu iko.
Na wakati La Fantaisie alikuja kutoa msaada, je, mlipata nafasi ya kumpatia malalamiko ambayo unasema sasa hivi kumwambia kiongozi unatupatia hema, unatupatia chakula ndio asante. Lakini suluhisho kusema tuishi kwa amani, tunahitaji hiki na hiki na kile. Mlipata nafasi ya kumwambia kuhusiana na huyu mtoni ambao unawasumbua?
Nafikiri kama ni malalamiko ya kila mtu. Ni tena ni hitaji ya kila mtu, na wamemwambia akasema kama atakuja.
Okay. Kwa hiyo tuishi kwa matumaini kusema kwamba ipo siku La Fantaisie anaweza kaja na akatufanyia suluhisho kupitia huyu mtoni ambao unasumbua.
Ipo siku na ndio vile manyumba iko ende na
Mtazamaji wangu, najua umepata vingi, umepata kuelewa vingi kupitia wakaaji wa Kiliba Ondesi na matatizo ambayo wanapitia kufuatana na mafuriko ambayo yanawakumba mwezi siku mbili tatu. Kiongozi mbunge La Fantaisie Ngezi, si ndio jina lake, alikuja kwa hapa bashe mbili mbili na moja moja na maharagwe pamoja na chumvi, lakini licha ya kwamba alifanya hicho kitu, anasema kwamba wakaaji wa Kiliba wanasema kwamba hawajaridhika kwa sababu licha ya kwamba umewapa basha, lakini wataijenga wapi?
moja.
Licha kwamba watajenga ndio, lakini mtoni ambao unawasumbua ndo ule ule. Suluhisho ambao wanaitaka ni wakuu viongozi kukusanyika fasi moja, kuweka nguvu zao fasi moja, wakatafuta jinsi gani ule mtoni utapata nafasi halisi ili usiwe tena unawasumbua.
Okay.
Kwa hiyo acha basi nikutakie siku njema na pole tena kwa mafuriko ambayo yanazidi kuwakumba. Tutakuja kwa mara nyingine. Kama jinsi nilivyokuambia, tuko Kiliba Ondesi kwa lengo la kuja kuona ndugu zetu ambao walikumbwa na janga la mafuriko. Sasa basi, katika kupita pita kwetu tulisha kusogezea video mbalimbali ambazo umeshuhudia jinsi gani nyumba zimebomoka na mazingira yakoje. Tulipata nafasi ya kufanya interview na watu wawili watatu mtaani, lakini kwa muda huu sasa tumebahatika kufika sehemu ambapo wahanga wa mafuriko wa Kiliba wamepata kama hifadhi. Acha nikujuze tu kitu kimoja. Hapa ambapo unaona ambapo kuna kampuni kama jinsi wakaaji wapo wanasema ni kampuni fulani ambayo ilikuja kujenga hapa kwa ajili ya kutaka wakaaji wa Kiliba Ondesi wao wanasaga mpunga na kupata mchele. Ndio maana hii hali unaiona hapa. Yaani ni kampuni ya kusaga mpunga na wanapata mchele. Lakini wakaaji wa Ondesi baada ya kukumbwa na mafuriko na kukosa sehemu ya kwenda, waliamua kuja kujihifadhia hapa. Mtazamaji wangu, hebu cheki haya mazingira. Je, hii ni nafasi kweli ya mtu kuishi? Ni ile wanasemaga basi ukikosa la mama hata la nyani utanyonya. Walikuja kukaa hapa, hapa ndo wanaishi, hapa ndo wanashinda, hapa ndo wanalala. Mfano mvua ya upepo ikija, wao unaona watakuwa kwenye hali gani? Mimi sidhani kwamba hapa tayari hifadhi kamili imeshapatikana. Basi nisiongei sana, acha nipate nafasi ya kupata mahojiano kutoka kwao, watuambie wanaishije hapa na je wanaridhika na hii hali na hali ya hapa ikoje. Karibu mtazamaji wangu. Kama jinsi nilivyokuambia, tayari hawa ni wahanga wa mafuriko wanaopatikana Kiliba Ondesi kupitia mafuriko ambayo yamejitokeza hizi siku tatu za nyuma. Lakini basi hapa ndo sehemu ambao waliamua kujikusanya baada ya kukosa sehemu ya kuishi, wakaamua waje kuishi hapa licha ya kwamba mazingira sio nzuri, hata mvua ya upepo ikija itawasumbua, si ndio? Sasa basi sitaongea sana, labda nipate nafasi ya kuongea nao, wanipatie malalamiko yao, wanaambia kwanza wanaishije hapa na hali halisi ikoje na wana siku ngapi hapa. Mama, hebu kwanza niambie wewe kwa majina unaitwa nani?
Mie Faida Aziza.
Nani?
Faida Aziza.
Faida Aziza, kwanza habari yako?
Nzuri.
Naona una mtoto mdogo. Je, unaona ulikuja kujihifadhi hapa?
Na mimi ndio nilikuya hapa juu ya mafuriko ya maji.
Nyumba yako imebomoka.
Ndio.
Na una watoto wangapi?
Niko watoto 8.
Wote unalala nao hapa?
Ndio.
Una siku ngapi huko hapa?
Tuko siku 3 hapa.
Hebu niambie, mwezi siku 3 nyumba yako imebomoka na umeamua kuchukua maamuzi ya kuja kuishi hapa. Ila ukitizama hata watazamaji ambao wanaona hapa bado ni nje, licha kwamba kuna angare na manjanja tu ndio yako juu. Mazingira yakoje hapa? Hali ya hapa ikoje?
Hapa kwanza tulikuwa tunaomba kwanza watusaidie watuchimbie kiriba, juu kiriba njo yenyewe iko naleta hii matatizo ya maji. Na tulikuwa napenda batoto wanatuhangaikia sana. Tunalala hapa njala, tunashinda hapa mashamba tulikuwa tusaidia, hakuna sisi tutatoka tuvuke tuende tuangalie hata muogo.
Maji ni mengi.
Mai iko mingi na mai ilibeba mashamba ya mingi, vitu vya mingi vilienda, manguo, masakoshi, vyote vilitoka toka vikaenda.
Inapofika usiku hapa mnalalaje mfano?
Tuko tunalala tu, tunafunga machandarua, tunatetea majiwe hivi juu hakuna machuma ya kufungia hapo.
Na vipi kuhusu swala la usalama? Usalama upo hapa kweli?
Hakuna usalama usiku kabisa, baridi iko mingi sana.
Tulisikia kwamba Mheshimiwa La Fantasia alikuja kutoa msaada. Je, ninyi hapa aliwafikia au vipi?
La Fantasia alitoa msaada, atupatia vere 2 ya chumvi na kigozi moja ya maragi na hema ya kutandika chini.
Hebu kwanza niweke wazi na ningeomba uniambie ukweli.
Ndiyo.
La Fantasia alitoa vere ngapi?
2 ya chumvi Ndiyo, na hema tu na sahani moja.
Na kigozi cha maharagi na hema. Wewe kwa upande wako kwa ule msaada ambao Mheshimiwa La Fantasia ni mbunge ambao yuko madarakani sasa hivi. Unaelewa? Sio kama hao wabunge wengine ambao wako wanatoa misaada na hawajafika ubungeni. Yeye tayari yuko madarakani, lakini alitoa msaada wa kigozi cha maharagi na vere 2 ya chumvi pamoja na hema. Wewe kama wewe umeridhika au vipi?
Sikurizika juu ya kwanza ngitusaidia ngituchimbia kwanza hiyo mai yenye kwa tusumbua.
Yaani sababu ya kuwapa chakula sio kwamba mmeridhika na haijakuwa msaada tosha. Msaada ni kutaka ninyi yale maji ambayo yanawasumbua yatengenezewe, yapewe nafasi.
Akuyakuwa kitu. Ndio.
Kwa ujumbe gani ambao unaweza kutumia viongozi ambao wako sasa hivi wanakufuata wewe, kama wewe unalala na watoto hapa, hii mbu zinawasumbua, baridi, nini kifanyike? Licha ya kwamba nyumbani nyumba imebomoka, lakini kwa upande wako wewe kusema familia yako iwe kwa mazingira salama, nini kifanyike?
Ya kwanza kwa ngitufungia kwanza hiyo mai, kisha atusaidie gisi tutaishi na watoto. Hatuna nyumba, hatuna nafasi, batafuti tu basi nafasi kwa wanaweza hata egama tu kwanza tuangalie gisi vitu vitaweza kuwa.
Na tofauti na La Fantasia kuna mtu mwingine ambaye alishajitokeza?
Hakuna La Fantasia tu na walitukutana tena humu humu.
Ndio kwenye wale kuwapatia kigozi ya maharage.
Njo balituandikaka, kisha njo bakakia tuambia twende sasa kule kwa Serfatu, twende tukazania tu kuko vingine tu. Kufika tukakutana busaki kani butano pale wa maragi na bungine butatu wa chumvi na bule bwema na bule masani.
Pole sana. Bibi, mnaweza mkanambia kitu? Bibi? Nini unacho cha kuongea? Nibafate huko au vipi? Nikue? Mtazamaji wa ATLAS Media TV, hawa ni wazee wangu. Unajua siku zote wazee wanakuwa hawana mengi ya kuongea, wanaweza kaa kimya, lakini ndani ya nafsi yao kuna mengi. Na wewe kama mtazamaji unaweza kuona tu hali yao na mazingira wanayoishi ukajua hawa wazee wanahitaji kitu fulani na ni kitu gani ambacho kinawasibu. Acha niseme tu kitu kimoja. Hapa wanakoishi, ulishamsikia dada amesema kuwa ni anaishi hapa yeye na watoto wangapi vile? Watoto 8 analala nao hapa, hali sio nzuri, wanaliwa na mbu. Mheshimiwa La Fantasia Ngeze ambaye ni mbunge sasa hivi yuko madarakani aliwapatia msaada kigozi kimoja cha maharagi na vere 2 ya chumvi. Haijaridhisha, wanasema kwamba basi ni msaada umejitokeza, lakini kinachosumbua zaidi ni yale maji ambayo yanazidi kuwaletea maafa mara kwa mara. Maana hata wakijengewa nyumba nzuri, wakifanya nini, kama ule mtoni haujapatiwa nafasi, basi watabaki kwenye matatizo yale yale. Mama, unasemaje na wewe?
Nasema hivi, tumewashukuru kwanza hivi mmetembelea leo.
Ndio.
Tokea tunafikia hapa, tuliingia hapa saa ngapi? Saa 9 ya usiku ya ile juzi. Hakuna mwingine mtu mwenye anatukutana hapa asema kuye tuangalie. Nyie njoo ba kwanza. Hapa kwenye tuko njala yeye peke njoo itatuangusha. Kiriba tunasema baba, malalamiko yetu mtufikishie, batufungie mtoni. Mtoni njoo ya kwanza, ya pili batupatie msaada ya njala, mavyombo vilienda na mai. Yenyewe niko navyo ni hivi tu.
Hivi vyenyewe naikaleko, vingine vyote mai ilibeba, nyumba ilianguka. Maana yake sisi wote tuko hapa, tuko tunalala hapa, njala, baridi, maimbu.
Bibi, na hapa uko tu wewe peke, uko na familia?
Tulilomba baba. Niko na familia njoo hii, batoto ya mtoto yangu, batoto sita niko nabo hapa.
Tuko nayo
Niko nalala nabo, aone hii hema njoo kwenye tuko tunalala.
Nyumba zilienda, mashamba ilienda, sasa hali ikoaje?
Zilienda
yote, vyote vilienda, masahani zilienda,
zote zilienda. Tunaomba huyu baba mwenye hii angali yake, Mungu amsaidie, atufungulie basi humu.
amsaidii.
Banasema mbo baliendaga Bubembe. Tunalalamika, nani mwenye alibakia na fungulo, tuingie mule wapi?
Wapi?
Tutaenda wapi? Hakuna. Na njoo hivi tuko hapa tokea asubuhi hivi, hata bui hakuna yenye tulishapatia watoto.
Hatuna.
Mtazamaji wa ATLAS MEDIA TV, mpaka sasa hivi bado unazidi kufata hali halisi ya wakaaji wa Kiliba Ondesi.
Njoo maana baba mtusaidie, mtusaidie sana
Inasemekana kwamba hali sio nzuri kweli. Walipata hifadhi, wanaishi hapa, lakini wanadai kusema kwamba wafunguliwe hata upande wa pili kule, lakini wenyeji hawako.
Tunateseka ndio.
Sasa wewe kama wewe, tofauti kwanza na serikali, maana nchi yetu sisi wenyewe tunaielewa.
Ndio mama.
Unaweza kawa una chochote ambacho unaweza kusema mimi nimejaliwa vitu 10, kwa hiyo vitu vyangu 10 acha basi nitoe hata viwili au vitatu nisaidie ndugu zangu ambao walikumbwa na mafuriko kwenye kata la Kiliba Ondesi.
Ndio mama.
Bibi yuko hapa na wajukuu zake 8. Kuna watu wako hapa, tazama watoto jinsi wanavyoishi toka walivyokumbwa na mafuriko na kuja kukaa hapa, msaada wowote kama vile wa chakula hawana, mavazi hawana.
Ndio. Hakuna.
Hapa wanaweza kukumbwa hata na matatizo ya malaria, maana wanalala nje, mbu zinawakula hapa hapa.
Hakuna.
Hili ndo taifa la kesho, hawa ni watoto wetu. Sehemu nzuri, wanahitaji kula, wanahitaji kupata hiki na kile, lakini hali ndo hii na hawajapata msaada wowote. Hichi ni kitu ambacho kinasikitisha sana.
Hakuna.
Unaweza ukawa na msaada wowote na una moyo wa kusaidia wakaaji wa Kiliba ambao walikumbwa na mafuriko. Ambatana na ATLAS MEDIA TV, msaada wako utafika na utashuhudia tena kwenye video nyingine jinsi gani msaada ulikuja kwa ajili ya kusaidia hawa ndugu zetu, hizi familia zetu ambazo zinahangaika hapa.
Asante mama.
Na mpenzi mtazamaji wa ATLAS MEDIA TV, nadhani umeshamsikia mtangazaji mwenzangu la Blonde Mariana. Kama mlivyosikia, amehojiana wazee, wakubwa, vijana, mpaka sasa hivi tulipofikia hapa naona niko na mabinti wenzangu. Dada unaitwa nani?
Naitwa Neema Ilonji.
Dada unaitwa nani?
Naitwa Zawadi Bachidea.
Zawadi Bachidea. Naam, dada Neema Wilonja, katika janga hili la mafuriko ambalo limekutokea wewe kama binti unalichukuliaje?
Iya ni shida juu vitu vyote vilienda, make si tuko hapa na njoo hivi tunatona, make ni matatizo, ila matatizo hatusomi tena, make tunakia tu hivi hivi, matatizo inaendelea kujitokeza, bazazi hatusomeshi tena, mashamba zisaenda, make tunakia tu shote hivi tunavichukulia hivi.
Naam, una umri wa miaka mingapi?
17.
Una 17. Sawa. Matatizo ja matatizo, familia wako hapa msomi, sawa. Wewe kama wewe unaweza ukahitaji msaada gani kutoka kwa viongozi ambao wanakusikiliza?
Ya kwanza watufungie kiriba, watusaidie kuchimba kwanza kiriba juu ishakuwa sa vile tu sahani. Maana naanza fe kikuya na inaenda inakia tu maki ni mwa nyumba mshakuwa kiriba. Manyumba ingwa sasa zilikuwa kia mu manyumba na itawakia inaanguka. Hivi vitu vilienda maki hatuna tuko hivi hivi tunatona. Maana ni kazi kwenu kuangalia mtezi fa juu ya kutusaidia hata masomo no ilienda.
Wewe hausomi. Kwa nini hausomi? Na masomo nayo ilienda. Dada, wewe ulikuwa unahitaji msaada gani kutoka kwa viongozi wetu ambao wanaendelea kusikiliza au ndugu zetu?
Sisi msaada tu ni mengi, tunahitaji kwanza watuchimbie mtoni, kwa sababu kwanza hivi jinsi tuko hapa vitu mingi ilienda, hata manyumba, hata masomo, hata wazazi tena kutusomesha, hiyo bidii tena hawana nayo, kuona na makazi walikuwa tumika, walikuwa tafutia hela zote mashamba, lakini kuona na mashamba zote zinaenda hivi, tunabakia tu hivi, hata na manyumba ilianguka, mavazi hakuna, chakula wapi, hata kupata gisi ya kuvuka mtoni ili uende tafutia watoto chakula hakuna, yote kila kitu kimeharibika. Tunahitaji tu atufungie kiriba, waipatie njia kawaida nitaweza pitiamo, kwa sababu ili siku tena itakuja isiweze kutusumbua katika mwingine yetu.
Naam, kama ninavyoona nyie bado ni mabinti na mna umri wa miaka midogo. Katika mazingira haya mnayoishi kwa sasa, je, hamwezi mkajiepusha kuhusiana na uchafu? Kwa sababu naona hapa si sehemu salama. Wewe kama binti, uchafu utakuchukuliaje kwenye mwili wako?
Manke hapa juu kwanza uchafu hakuna kusema. Unamaza fagia miguu kwanza utafagia kwa ukogi. Hauna hata nataka kukoga uko tu hivyo hivyo.
Manke hygiène hapa kwanza hata hakuna. Sitasema seko hygiène, hakuna hygiène juu wakati shi wote wenyewe tuko wachafu.
Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa ATLAS MEDIA TV, natumaini umeenda kunisikiza vizuri na kutufuatilia vizuri. Nilikuwa na mabinti wenzangu ambao wana umri mdogo wanalalamika sana, wanahitaji msaada kutoka kwa viongozi wetu kama mlivyowasikia. Endelea kuwa nasi katika kipindi hichi.
Mtazamaji wa ATLAS MEDIA TV, najua ulifuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Timu nzima ya ATLAS MEDIA TV ilikuwa kwenye kata la Kiliba Ondesi kwa ajili tu ya kwenda kuangalia wahanga wa mafuriko na kujua hali halisi wanayopitia kwa sasa na mazingira yakoje. Umeshaona hali halisi ya Kiliba Ondesi, ulishasikia malalamiko yao na ulishasikia hoja zao na ulishasikia matatizo yao yakoje. Lakini licha ya kwamba nilikupitisha sehemu mbalimbali, ulishuhudia na ukaona baadhi ya wahanga wa mafuriko, niliona sio vema ya mimi kuondoka bila kukuletea au kukufikishia sehemu husika ya mto ambao ulisababisha matatizo hayo. Na mto wenyewe ndo huyu. Huyu mto unaitwa kwa jina la Kiliba. Njia yake halisi ndo hii kama jinsi unavyoona, na kama jinsi ulisikia kwamba wakaaji wengi walalamika kusema kwamba licha ya kwamba watapewa msaada, lakini wanachokihitaji kikubwa ni kusema huyu mto ujengewe, huyu mto ufanyiwe ukarabati, ndo itakuwa msaada wao mkubwa sana, kwa sababu huyu mto ndo uko unapenya na kuingia kwenye kata mbalimbali, sekta mbalimbali na kwenda kufanya maafa makubwa. Nilikwambia kuwa njia yake halisi ni hii, inatoka huko juu inashuka mpaka huku chini, lakini hebu tizama jinsi ulivyopenya. Unaelewa? Sababu ya wakaaji kulalamika na kusema kwamba ufanyiwe ukarabati na uchukue njia yake halisi ni kwa sababu ulipenya. Hapa ndio mto huu ulipenya na kwenda mpaka mtaani na kwenda kuharibu vitu mbalimbali, kuharibu majumba, kufanya watu sasa hivi wakimbie sehemu nyumbani kwao wanakoishi na kupoteza baadhi ya vitu vyao na wajikuta wako kwenye mazingira ambayo hayaridhishi. Acha tu niseme kwamba kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho, na kwa siku ya leo ATLAS MEDIA TV hapa ndo tumefikia kwa mwisho. Nikukumbushe tu kwamba ni timu nzima ya ATLAS MEDIA TV ndo tulikuwa Kiliba Ondesi. Sasa basi, acha nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wanaendelea kusubscribe channel yetu, kwa wote ambao wanaendelea sana kufuatilia vipindi vyetu, na bila kumsahau kiongozi wetu, manajere wetu Barthelemy Kamengele ambaye alifanyikisha, yeye ndo alifanya siku ya leo tufike hapa. Timu nzima ya ATLAS MEDIA TV. Big up sana my bro.